Ni vizuri nikasema ninachojua. Ni jambo jema zaidi kuthibitisha nilichofanya. Kwanza tunaanza kusema tunachojua, lakini nzuri zaidi kuthibitisha tulichofanya. Ndio njia pekee inaweza kuleta mapinduzi ya kifikra kutokana na kile tulichothibitisha tulichofanya. Na wengineo wengi husema wanachojua, na baadhi ya watu huamini kwa kile walichosema wanachojua, lakini uhalisia unakuwa tofauti. Ni tofauti na T.R.Msigwa. T.R.Msigwa amekawia kuja kwenye sura ya dunia, kwa maana ya kuanza kuonekana kwenye mitandao yote ya kijamii, kwa sababu alikuwa anatengeneza utaratibu wa kuthibitisha alichosema. Ndio maana tulikwenda kwenye bonde la Kilombero, ambako baada ya kuzindua Zanzibar tulianza Ifakara. Tukazunguruka katika vituo vyote, katika vitongoji vyote ambavyo vinaoanisha takriban wilaya 4 za mkoa wa Morogoro. Na kazi kubwa iliyokuwa inatupeleka ni kuendelea kupata historia ya wagonjwa tofauti tofauti, watu tofauti tofauti. Unaweza ukawa umetumia dawa, unaweza ukawa umesikia aliotumia dawa, unaweza ukawa una taarifa ya ziada, kuhusu dawa ya 4A9. Ndio maana imekuwa ngumu sana kuipiga mawe, na mnafahamu mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Lakini kwetu imekuwa tofauti kidogo. Imekuwa ni ngumu zaidi kutupiga mawe kwa sababu ya ushuhuda ambao umekithiri kwenye YouTube na mitandao ya kijamii. Ndio maana tunasema ni vyema kuthibitisha ulichofanya kuliko kusema unachojua. Ukitizama kwenye mitandao ya kijamii, madaktari wengi, watafiti wengi, matabibu wengi, waganga wengi, vyovyote utakavyowaita, wanasema wanachojua kuliko kuthibitisha walichofanya. Kwa hiyo ukianza kufanya uchunguzi wa kina kabla haujaingia kwenye sura ya dunia, kwa maana ya kuanza kuonekana kwenye mitandao yote, ni vyema ukajua unachofanya, na ni bora zaidi kuthibitisha au kufanya unachojua. Maana yake nini? Maana yake unadhihirisha kile ambacho kipo kuliko ambacho kile unachokisema huenda hakipo. Watu wengi wanatoka sasa hivi katika mahospitali, watu wengi wanatoka kwa wataalamu wengine. Ninajua ala, kumbe huyu uelewa wake, upeo wake ulikuwa hivi. Kumbe huyu upeo wake, uelewa wake ulikuwa hivi. Ni kwa sababu gani? Wanaotoka kule wanakuja kunieleza changamoto zipi ambazo wao wanakutana nazo, namna gani waliamini, lakini kumbe sivyo walivyotarajia. Ni kwa sababu tulianza kutengeneza msingi imara, ndio maana hatukukurupuka kujitokeza kwenye waandishi wa habari au kujitokeza kwenye vyombo vya habari kwa lengo la kutaka kujulikana, kwa lengo la kuhamasisha watu au kuamanisha watu kuwa tunajua kitu fulani. Na msingi wetu ni kitu ambacho wengi hawakiamini, kwa sababu historia ya Afrika, hata ukisoma kitabu kilichoandikwa na kijana mmoja mwenye asili ya Kizanzibari, nafikiri ni Mzanzibari, sina hakika juu ya hilo, aliandika kwenye kitabu chake ambacho alikichukua historia ya Zanzibar, anasema kwa heri uhuru, kwa heri ukoloni. Waafrika wengi naamini walipata uhuru, lakini bado matatizo ya kikoloni bado tunayo, kwa sababu ukitizama wasomi wengi wa bara la Afrika, acha Tanzania tu, wasomi wengi wa bara la Afrika hakuna wanachoamini.